Hujambo mwanafamilia, mwanachama na shabiki machozi wa wekundu wa Msimbazi. Karibu katika dakika 30 za kuyapitia yote yanayoihusu klabu ya Simba. Kubwa ni dakika 180 za dabi mbili muhimu kutoka Ligi Kuu Bara, ile ya kukata na shoka ya Kariakoo na ile ya Mzizima. Nao Simba Queens wako nchini Morocco kwa ajili ya Ligi ya Mabingwa CAF. Karibu sana, hii ni Simba TV. Wiki hii Simba walikuwa uwanjani na kucheza dabi mbili mfululizo za NBC Premier League. Walianza na mtani wa jadi, dakika 90 zikaisha wakilazimishwa sare ya bao 1-1. Lunyasi walitangulia kupata goli na aliyeingia kambani si mwingine ni Augustine Okrah. Kwa tabia ya ugumu wa dabi hii haikuwa rahisi kupata alama tatu baada ya watani kusawazisha goli na kuifanya mechi kuisha kwa bao 1-1.
Namuona pia Aziz Ki Stefan anacheza Aishi Manula. Tanzania wana anaificha, anaanza haraka, anataka kufanya counter attack. General Moses Phiri, Mzamiru Yassin, Simba wanajitafuta. Augustine Okrah anamwekea Mwamba Lusaka, anaificha, anamweka Okrah katika nafasi. Augustine Okrah katika dabi ya Kariakoo. Augustine Okrah, mwita Okrah Magic, anavua jezi kwamba nimefunga katika mechi nzito. Tanzania inatazama, Afrika inatazama, dunia inatazama. Anapiga sebene pale mgana huyo Augustine Okrah anaitanguliza Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ilivyokuwa kwenye ngao ya jamii. Pape Sakho aliwatanguliza, lakini wananchi wakarejea. Sasa ni Augustine Okrah, inapigwa salute na shabiki watazama, akasema mtani yeye, safari hii ukilalamika nami nalalamika, ukiroga nami naroga mtani. Utaeleza imekuwaje bao zuri kabisa fungwa na Okrah Magic. Wakati wa goalkeeper anashangaa mpira umepigwa tobo, bonge la tobo moja. James Samuel.
Salamu za Kenneth Kaunda kutokea Zambia, mpigaji wa pasi ni Clatous Chama, zinajibiwa na kijana kutoka kwa Kwame Nkrumah.
Wanaondosha Simba, ni foul free kick kuelekezwa Simba. Dr. Khalid Aucho. Dakika 45 za kuhesabu zimekamilika.
Erasto Nyoni mikono usoni, bila shaka ni dua anaomba, na haya ni madhambi ambayo ameyafanya Mzamiru Yassin kwa Khalid Aucho, maeneo ya hatari. Kama Yanga watakuwa na specialist wa mipira ya namna ile. Nyuma ya mpira Faisal Salum yupo na Aziz Ki na Aishi Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema.
Stephane Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stephane Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa. Free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia hii. Bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo linalofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephane Aziz Ki. Aishi Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata utata, bao halina mbambamba. Wow!
Aziz Ki, nyota kutoka Ouagadougou, Burkina Faso, amekuwa akimtesa Manula toka akicheza ASEC Mimosas. Hesabu nzuri, akaipiga kweusi kule.
Mashabiki wa Simba kutoka mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, wametoa maoni yao juu ya dabi ya Kariakoo.
Game ile nimepoteza kwa sababu gani? Kutoa suluhu mimi sikutaka ile game nitoe suluhu. Ile game mimi itakiwa nishinde, na game ile kiukweli upande wangu yote ilishakuwa game ni ya kwangu. Lakini anyway, sio mbaya, sio faa, sababu game ilikuwa ya ndugu zetu. Naofuata game ya mzunguko unaofuata wa pili itakuwa game yangu. Lazima niwaadhibu. Wakae wajipange, wajifikirie kwamba mimi nimeteleza, lakini game inayofuata lazima niwaadhibu ninavyowaambia. Kwa ukubwa wa Simba tunaofahamu, tunajipanga vizuri kwa mechi ijayo. Juzi Juma Mgunda kabadilisha timu na timu iko vizuri, imecheza kama mwenyewe anavyokuambia, boli liendelee, anakanyaga boli litembee. Umeona, kabadilisha timu, imecheza vizuri, wachezaji wote wamecheza kwa fitness. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wamecheza vizuri kabisa.
Gemu iliyopita ambayo tumecheza na watani wetu tulitawala sana mpira na mtani kabahatika katuponyoka kidogo sana mtani, kwa sababu mtani tulikuwa tumeshamdhibiti kila sehemu, ila mtani ashukuru Mungu kwamba Mungu alikuwa banzi wake, imemuokoa mtani naye kajiona naye mtu tumetoka naye su, ila tukija kurudiana naye tena tunaweza kumpiga mtani 7, tumemkosa kosa inaweza kuwa hata 12, kwa sababu tunampiga goli nyingi sana mtani. Mtani sio mtu wa kumkosa kosa, eh? Mtani mimi nampiga nyingi, yaani yeye akinibahatisha kimoja, ila mimi nikimbahatisha 7, 5, kawaida mimi kumfunga mtani. Hiyo ni jambo la msingi. Sina mengi ya kusema kwa mtani wangu, namwombea tu mtani, tuendelee kupambana na sisi tunapopambana.
Mechi ya dabi inakuwa ni mechi ngumu sana. Hamna mechi nyepesi ya dabi duniani. Kama ni ngumu, tumecheza kiugumu vile vile, lakini Yanga tuliwakamata kila sehemu, ila ni matokeo yametokea kwamba ni lazima mtu mmoja afungwe asuluhu au ashinde. Tumeyapokea kwa moyo mmoja, lakini mimi naambiaje, tusife moyo, timu ni nzuri na tunafika mbali sana kwa Simba hii hapa.
Wachezaji wacheze kwa ujumla kwa ushirikiano kitimu zaidi, sio kimoja mmoja, yani uwezo binafsi moja mmoja. Tuungane kitimu zaidi ili timu yetu iweze kufika mbali zaidi, maana umoja ni nguvu, na kama msemo wetu wa Simba unavyosema, Simba nguvu moja. Tukishirikiana naamini tutaweza kufanya makubwa zaidi kuanzia ndani ya nchi na mpaka nje ya nchi zaidi.
Ndani ya game zilizopita tulikuwa tukifungwa, hususan tukikutana na mahasimu wetu Yanga. Yanga kwa kweli walikuwa wanatuonea sana kipindi cha nyuma. Wanajua kabisa uhakika wakija kwenye game wanatufunga, lakini kwa safari hii wamekutana na Pep Guardiola mnene aka Mgunda. Kwa hiyo tunamwambia sana kocha azidi kwa pichi wachezaji wetu, na kitu kingine ambacho nimekiona ni kwa mchezaji wetu Sakho. Sakho ni mchezaji mzuri. Sakho ni mchezaji akikamata mpira kweli ana spidi na ana wepesi kwenye mpira, ila tunachomuomba Sakho ajirekebishe kidogo, kwamba anapopewa pasi na mchezaji mwenzie ajitahidi kwenda na pasi na kusambaza mpira kwa wengine, kama Mgunda anavyosema game itembee. Game itembee kwa maana haina maana kuonyesha njonjo nyingi kwenye uwanja, katikati ya uwanja. Sakho anaonyesha mbwembwe nyingi sana kwenye uwanja kwamba anafurahisha mashabiki. Hiyo sio nzuri. Hiyo ni kutoa pasi, mpira utembee, tupate magoli, hatimaye tupate matokeo, tuweze kupata point 3.
Game ilikuwa nzuri kiufupi, na nasifia sana wachezaji wangu, golikipa wangu Aishi Manula, mabeki Onyango alifanya kazi kubwa sana, eh. Viungo wote ukiangalia Jonas Mkude hakuwa kwenye first 11, ila ilitokea tu kwa sababu Kanuti aliumia, alipata majeraha ndio maana akaingia, lakini alifanya vizuri sana, alifanya vizuri mno. Ukiangalia Mzamiru, Okra, Sakho, ingawa bado hajarudi vizuri kivile, lakini wote wamecheza vizuri. Moses Phiri, Chama, na pasi ile ya Chama kwa kweli ilikuwa yani ndo amazing sana ile pasi. Yani kila nikilala naiota, ni ile pasi kila naiona yani. Yani ile pasi hatari.
Timu yangu imefanya kazi yake ipasavyo, ingawaje hatukupata matokeo mazuri. Mimi binafsi na wana Simba wenzangu naona kama ile game tumepata sare, lakini naona tumefungwa, na tumefungwa, tulikuwa tuliwaweza kila idara. Ni vitu vichache vilivyosababisha tukashindwa kupata matokeo mazuri, lakini naamini benchi la ufundi iliviona hivyo vitu, na mechi inayokuja naamini tutatumia vizuri hizo nafasi, tutapata matokeo mazuri sana.
Dabi nyingine ilikuwa ni dhidi ya Azam FC. Hazikuwa dakika 90 nzuri kwa wekundu wa Msimbazi baada ya kudondosha alama tatu wakipoteza mchezo. Boli ilitembea.
Kilifanyika kila kitu, lakini bahati haikuwa upande wa Simba. Hata hivyo, yaliyopita si ndwele. Mipango ni mchezo ujao dhidi ya Mtibwa Sugar. Na sasa tuwageukie malkia wa soka wa viunga vya Msimbazi, Simba Queens. Mabingwa hawa wa soka la wanawake Tanzania na CECAFA wako nchini Morocco tayari kwenye michuano ya ligi ya mabingwa CAF. Oktoba 25, siku moja kabla ya safari kuelekea Morocco, ulifanyika mkutano na waandishi wa habari.
Mechi yetu ya kwanza ambayo itaambatana na sherehe za ufunguzi wa michuano hii itapigwa tarehe 30 ya mwezi huu dhidi ya timu ya AS FAR FC ambayo ni wenyeji nchini Morocco na ni wenyeji katika mji huo wa Rabat, na ndo mechi yetu itapigwa hapo ikiwa ni mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya Ligi Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Sisi kama Simba tumejidhatiti ya dhati kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii, licha ya ukweli ya kwamba ni michuano mipya kwa upande wetu, ni kwa mara ya kwanza tunakwenda kushiriki, lakini tumejiwekea target ya kwamba twende tukavuke hatua ya makundi na kucheza hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali. Michuano hii inashirikisha timu 8 pekee, kundi A na kundi B, na atakayevuka hapo kwa maana timu kutoka kundi A mbili za mwanzo na timu kutoka kundi B zinakwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Target yetu kama Simba ni kuvuka kutoka hatua hii ya makundi na kwenda kucheza nusu fainali. Haitakuwa rahisi kutokana na ugeni wa Simba Queens kwenye michuano hii, lakini unapokwenda kwenye vita yoyote lazima ujiwekee malengo, lazima ujiwekee mikakati, na malengo yetu kama Simba ni kuona ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo. Tunakwenda mapema Morocco, kwa maana tunakwenda kukaa siku 5 kabla ya siku ya michuano kuanza, ili kuwapa nafasi wachezaji kuzoea hali ya hewa ya Morocco na kuzoea mazingira kwa ujumla, ili siku ya tarehe 30 tukishuka uwanjani kila mtu anakuwa ameshakuwa familia na mazingira ya pale Morocco. Lakini vile vile tumefanya maboresho makubwa kwenye upande wa technical bench. Kama ambavyo mnaona tumemleta kocha mtaalamu kabisa kutoka Uganda Charles Lukula, lakini vile vile tumeongeza analyst kwenye technical bench. Yote haya ni kuhakikisha kwamba Simba Queens inakuwa bora, Simba Queens inakwenda kufanya vizuri, Simba Queens inakwenda kufanya maajabu katika michuano hii, na ndio maana tumeinvest vya kutosha kwanza kwenye usajili, kuleta wachezaji ambao tunaamini watakwenda kufanya vizuri, lakini vile vile kwenye technical bench kuona kwamba tunaleta watu sahihi ambao wanakwenda kutuvusha na hatimaye kutimiza malengo ya klabu. Pamoja na ukweli ya kwamba yatakuwa ni mashindano magumu kwa upande wetu, lakini ni lazima twende tukapambane, ni lazima twende tukaoneshe thamani ya klabu, ni lazima twende tukaipiganie CECAFA katika michuano hii mikubwa barani Afrika.
Kocha Charles Lukula anasema Simba Queens hawaendi kushiriki bali wanakwenda kushindana katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake.
First of all, I want to thank the Almighty Allah for giving me this chance of serving in this great club, Simba Sports Club, and on the other side of our purpose, Simba Queen. I must say we are more than ready because we've done enough preparation, although I will say it was not a good, it has been a small period, 3 weeks since I came, but all in all, I'm very happy that management has supported me in whatever I wanted in terms of preparation, playing friendlies, facilitating the team. So this one became easier for me to settle quickly, and I must say the girls are in good shape because we played last Saturday, we played a game in the Tanzania Women Festival against Young Princess. Of course, that is a big game, and it gave me a clear picture. We played well. We scored 2 goals, but in spite of scoring 2 goals, I saw some weaknesses in terms of the strikers, Because we created more chances, but we squandered a lot of chances, and this is one area which I'm going to work on since we have 5 days to the tournament. But I must say I'm very happy that the girls have responded. My biggest worry was about the fitness levels, but as I speak now, you saw that game, 90 minutes running up, running, coming back to defend. And I'm very sure we shall achieve our target of reaching the semifinals. I know we are carrying 4 flags on our back, one for the Serengeti Women's League, 2 TFF, 3 national flag of Tanzania, then CECAFA, which has more than 12 countries. But I must assure the region of CECAFA that we are more than ready and we have what it takes to perform. We are not going to participate, but we are going to compete because I have a better squad. The management have supported me in terms of preparation. So I have got to say we are going to perform. We are not going to tour because we know we are carrying 4 flags on our back, and everybody is waiting to see the champions. I know everybody knows that we are going as underdogs because this is our first time, but it's not going to be the case because for us, what we are targeting is to perform, and I'm very sure we are going to perform. This is my job. For over 20 years I'm coaching. I've not started today because I know how to handle tournament. You remember in August, I was here with this She Corporates, the first time to come in that tournament. And maybe we had, I would say, average players, but you saw the results. And being that I had just joined them because I was the head in terms of technical, but not the head coach. But I worked with them for 1.5 months, but you saw the performance. So there is no pressure because at least I came here, I knew some of the players because we played twice in the CECAFA, in the group stages and finals. So it became easier for me. And secondly, the support which I've got here, it wasn't at She Corporates in terms of management supporting, because I have to assure you, everything I put on paper, they gave me. So for them, they played their part, and I'm going to play my part.
Naye nahodha wa Simba Queens Opa Clement akizungumza kwa niaba ya timu anasema hawaendi kama wageni katika michuano hii na wako tayari kushindana.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi na mwalimu kwa siku alizokuja. Mpaka sasa hivi hakuna mchezaji mgonjwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Cha kingine tumejiandaa vizuri, tumecheza mechi za kirafiki kadhaa hapa. Kwa hiyo mwalimu unajua ameona nini timu yake inacho na nini hakina, atatuongezea na ambacho tunacho tutakiongeza. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu malengo yetu ni kwenda kufika nusu fainali. Tukifika nusu fainali ndio tutajua nini kinachoendelea mbele. Lakini kama wachezaji lengo letu ni hilo na tutaenda kupigania timu yetu na taifa pia. Kingine tunashukuru viongozi kwa sababu wanatupa sapoti sana Simba Queen. Kama ukiangalia kwa Tanzania mpira wa kike haujawa kihivyo, lakini ukiangalia Simba Queen ni unaona ni timu ya tofauti na zingine zilivyo. Kingine tunashukuru mashabiki wanaendelea kutusapoti, waendelee hivyo hivyo, ingawa hawatakuwepo kule, lakini maombi yao yatafika. Waendelee kutusapoti timu yao, naamini tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kupambana. Tunaenda kama wageni kwenye mashindano, lakini sio wageni sana kwa sababu mashindano yale ni kama mashindano ya timu ya taifa. Ukiangalia Simba Queen kuna wachezaji wengi wamecheza timu ya taifa, wamecheza mechi za kimataifa, waliopo Tanzania, hata wageni waliokuja wote wako timu ya taifa. Kwa hiyo wanajua ni mashindano aina gani, ingawa ni tofauti timu ya taifa na klabu, lakini tutaenda kupambana na tutafika tunapotaka.
Tuikamilishe Simba TV hii leo na mashabiki wa Simba wakitoa maoni yao juu ya kile wanachokitarajia kwa Simba katika michuano ya ligi ya mabingwa CAF.
Nikienda nje napiga watu kama kawaida. Hiyo ndio desturi yangu mimi. Sasa nzoefu, nina timu, nina kikosi kamili, sina wasiwasi. Na ninavyocheza hakuna kubahatisha. Hiyo ndio Simba. Unajua kitu uzoefu. Uzoefu sababu kule hakuna figisu figisu. Haya mambo mengine hapa ninafeli sababu ya figisu tu. Mimi timu yangu ni mzuri tu. Na hata nje wananijua. Kule hakuna figisu. Kwa hiyo ninajivunia kwanza kule ninakoenda hakuna figisu, kinachofanyika ni hakika. Kuliko hapa mambo mengi tu. Ndio naam.
Mnatoboa robo fainali, mnatoboa robo fainali.
Tena si robo finali, tunaingia nusu finali yenyewe mpaka tunaingia finali na kuchukua kombe mwaka huu. Hakuna wasiwasi.
Unawaambia nini watu wanaoibeza Simba?
Hawa wanaobeza Simba hawajui wafanyalo. Sababu kama wangekuwa na kumbukumbu wasingesubutu hata dakika moja kuibeza Simba. Kwani katika Afrika Mashariki na Kati nani kwanza wanamjua kama si Simba peke yake? Hey, hakuna wasiwasi, Simba ni Simba tu.
Matarajio yetu ni makubwa sana kimataifa. Simba unayoisikia sio Simba ya mchezo mchezo. Hii ni Simba kwelikweli. Unajua kuna watu wanakaa na kuzungumza vitu ambavyo havipo. Ukizungumza uasilia wa kifootball, yani Mgunda amesababisha hii Simba ionekane Simba kikwelikweli. Yani akikwambia anataka mpira wa kutembea, na kweli unapigwa mpira wa kutembea. Hicho ndio kitu ambacho kipo. Yani tunategemea mambo makubwa sana kimataifa. Na sisi ndio kawaida yetu, sio wenzetu. Tunaanza safari moja, lakini miaka yote huwa tunawacha njiani. Lakini sisi tukianza moto tunauwasha. Sisi ni mbele kwa mbele, hatuna shida. Tukiuwasha tumeuwasha. Simba juu, hakuna kingine zaidi ya hapo. Kimataifa tutauwasha kweli, ndani na kimataifa. Jana tu tumewaona jana jinsi walivyokuwa wanajikamua kamua. Wewe haiwezekani timu iliyokuwa inayojiamini, haiwezekani eti wanawaacha wachezaji nje eti kwa sema tunawasubiri kimataifa. Kimataifa wewe wachezaji wewe unashindwa kuwaamini. Eti kusema tunasubiri ya kimataifa. Wewe unayejiamini kama ni walimu kweli unajiamini, wachezaji wote unawaweka kwa sababu unachokutafuta huku ndicho unachoenda kuwakilisha kule. Huwezi ukafanya vibaya huku alafu kule ukafanya vitu ukategemea kufanya vizuri. Unachokifanya huku ndicho kinachosababisha usonge kule. Sisi ndio sisi. Simba ndio Simba, hakuna sisi majogoo. Tunawika mjini na shamba pia tunawika. Hatuchagui sehemu ya kuwika sisi.
Kimataifa tunatarajia matokeo makubwa na kuchukua moja kwa moja klabu bingwa.
Mnachukua klabu bingwa, nini kinakupa hayo matumaini?
Kanipa matumaini kutokana na kocha wangu mzawa wa Tanzania, namkubali sana Juma Mgunda. Kanipa matumaini kutokana na mfumo wa kocha na wachezaji ambao tumewasajili. Ikiwemo kina Okrah, kina Moses Phiri, ni wachezaji ambao ni wa kimataifa na wakubali kwamba tutachukua kombe la klabu bingwa.
Unawaambia nini wanaoibeza Simba?
Naomba wanaoibeza Simba, Simba ni ya kimataifa, kwa vile wasipende kuibeza ibeza, sio ya mchezo mchezo. Ukiingia ovyo inakutimba vyovyote vile.
Ni kimataifa kwenye timu yangu ya Simba natarajia kwamba yani Mungu ajalie nasi tufike kwenye malengo mazuri na tuweze kukipigania kile ambacho tunaweza kukipigania. Mungu ajalie tuweze kukipata. Yani hiko ndo nakiomba sana kwenye klabu yangu ya Simba. Yani wapiganie kwamba hapa tunapigania kitu fulani. Yani kwamba kile kitu na sisi tunakipenda, tunakitamani kwamba ipo siku na sisi tuje kushinda, tukipate, tukilete hii Tanzania. Na wajue kwamba kuna timu kama Simba inaweza kupigania vitu kama hivyo.
Anawekea Mwamba Lusaka, anaificha, anamweka Okrah katika nafasi. Augustine Okrah katika dabi ya Kariakoo. Augustine Okrah, mwita Okrah Magic, anavua jezi kwamba amefunga katika mechi nzito.
Asante kwa kuitazama Simba TV. Mpaka wakati mwingine.